Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Twenzetu Kigoma kwa treni ya Deluxe ndio stori kubwa hapa mjini. Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, jopo kubwa la wasanii likiongozwa na msanii Diamond Platnumz ambaye anatimiza miaka 10 katika muziki wa kizazi kipya. 10 years Diamond Platnumz anakwenda Kigoma kwa treni ya Deluxe. Mambo yamezidi kunoga. Na mtazamaji, ni kuahidi kwamba leo nina surprise yako na nitakwambia ni ipi hiyo. Na hii ni moja kati ya behewa ambalo mtazamaji ni klabu ambayo inatembea kwenye treni ya Deluxe. Haya ni mambo ambayo mtazamaji huko nyuma hukuwahi kuyapata, lakini kwa sasa shirika la reli Tanzania TRC limezaliwa upya, mawazo ni mapya na tunakwenda kisasa zaidi, burudani kama zote. Sasa basi, karibu nikulete ndani ya klabu inayotembea.
Oh my God. Asiyekuwa na tiketi pole. Akishikane.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba ndani kutoka kuna surprise, na hii ndio ambayo nakwenda kukuonesha na kwenda kuzungumza moja kwa moja na Simba Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale, miaka 10 katika muziki. Leo hii anakwenda kuwashukuru wa Tanzania akitumia treni yetu ya Deluxe kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, mwisho wa reli. Huyu hapa Diamond. Bana, mambo vipi mzee?
Niko vizuri bro, niko vizuri.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Diamond, nini kimekusukuma kwanza kusema kwamba hapana, mimi lazima nisafiri na treni? Tena umeacha ndege, umeacha magari ya kifahari, lakini ukasema hapana, treni ya Watanzania lazima nipande na Watanzania.
Kwa sababu mimi ni Mtanzania na mimi asili yangu mtoto wa Kigoma, na ukizungumzia Kigoma sisi treni ndo yani baba na mama yetu. So nitakuwa ni aibu sana tunaenda nyumbani na ndege baada ya kutumia treni. Licha hivyo pia kile niko nataka Watanzania wenzangu, ma celebrities, ma star, kwa sababu naondoka na mastar tofauti tofauti. Unajua tofauti ukienda na ndege na ukienda na treni, ukienda na treni unaiona nchi vizuri sana. So nataka waone uzuri wa nchi, utalii wetu wauone, waone mikoa tofauti tofauti, waangalie raha ya kupanda treni. Kuna wengine wakisikia wanapanda treni wanadhani sijui wanadhani ni nini. Kwa nataka watu waone hiyo raha, niwafikishe mpaka nyumbani Kigoma. Yeah.
Sawa, una lipi la kuambia? Kuna watu wanajiuliza kwamba hivi safari napataje nafasi? Wamelipia Diamond pengine, manake tunafahamu wewe ndio umesimamia show nzima hii. Vipi kuna wanaokuja humu wamelipia hii safari?
Wanaokuja humu kiukweli hakuna mtu ambaye analipia. Kuja humu kila mtu anaingia for free na hiyo gharama zote shazimaliza. Kwa ina maana ni wao tu kuja, lakini pia nishukuru sana TRC kwa sababu ingetakikana mimi kulipa kiuhalali ilivyo, pengine isingekuwa rahisi, lakini kwa kuchango wao kwangu, kuthamini vijana, kuthamini hata miaka yangu 10, pia kuthamini Bongo Flava, wakasema kwamba utakapokwama tutakuwezesha, na wameniwezesha. So nawashukuru sana, asante sana, nawashukuru.
Tunategemea kuwa na watu wangapi ndani ya treni yetu?
Na treni maana kuna viti vya kukaa 80 80, 160 jumlisha 120, 280, kuna 108 vya kulala inakuwa 388.
No.
Hey.
Si mchezo.
Yeah.
Burudani zitakazokuwemo humu.
Burudani zitakazokuwepo, kutakuwa kuna burudani mbalimbali kwa sababu kama unavyojua lengo ni sisi ni wanamuziki na wana entertainment, tunataka tuwafike kwa kufurahi, wasione tena kama labda wamekuja kimateso. Tutakuwa kuna burudani mbalimbali, so watu pia waendelee kufuatilia kutazama channel hii hapa, waone ni nini kitakuwepo, lakini kuna surprise nyingi sana na mambo ambayo hawajawahi kufanyika.
Asante mtazamaji wa TRC Reli TV, huyo ndio Platnumz Diamond, mtoto wa Tandale, ambaye kwa kweli anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania na anafanya vizuri sana katika muziki, na hakika ameiletea sifa nchi yetu ya Tanzania katika muziki wake, na anasema miaka hii 10 na kwenda kusema asante wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwangu mimi na kunifanya kuwa Diamond Platnumz. Leo hii nimekuwa lulu ya Tanzania. Mimi ni Beni Mwanantala, lakini sikuachi hivi hivi. Diamond anasema anataka kutest mic. Huwa mnahitaji ile Diamond?
Sound check.
Sound check.
Sound check tutafanya. Ngoja malize malize hapa.
Ngoja malize malize.
Alafu tutafanya sound check hapa.
Tunakusubiria tuione.
Umo umo. Mule mule. Umo umo.
Au vipi?
Baba. Asante. Beni Mwanantala, TRC Reli TV. Unaweza kujiuliza huyu jamaa yuko klabu, yupo baa ama yuko wapi? Hapana, niko ndani ya behewa, lakini limegeuzwa kuwa klabu. Yote hii mtazamaji ni burudani na kuonesha kwamba shirika la reli Tanzania TRC limezaliwa upya. Sasa basi, nina mengi ya kukujuza usiku huu wa leo. Hebu njoo uone. Sehemu hii ni sehemu ambayo atakuwepo mhudumu ambaye atakuwa akitoa vinywaji kwa wanamuziki, wasanii na watu maalum VIP ambao watakuwa wamepewa kadi za mialiko kwa ajili ya kuhudhuria tukio hili kubwa kabisa la kihistoria ambalo Diamond Platnumz ameamua kutupa heshima kubwa shirika la reli Tanzania TRC kwa kutumia treni yetu ya Deluxe kwenda Kigoma. Anakwenda Kigoma kusherehekea miaka 10 ya kupendwa na Watanzania katika muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo unaiona hapa, atakuwa mtaalamu wa kutoa vinywaji na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Sasa njoo taratibu uone. Holi kubwa kweli kweli. Hapa ndipo ambapo watakuwa wakijiachia chia wasanii hapa namna hii. Unanielewa eh? Njoo taratibu nikulete sasa. Ushakumwona Madam Jamila Mbaruk, meneja uhusiano shirika la reli Tanzania TRC akimix akipiga vitu vyake. Njoo uone, yote hii ni burudani kuelekea msimu wa sikukuu wa mwaka mpya, twenzetu Kigoma. Njoo taratibu. Wow. Yeah.
Making money was the plan. Making money was the plan. And we go get am by Jagaban. Girl, I always hold you down. Anytime that you feeling down. Mama say, girl, make
Huyu ni DJ Jamila wa muda. Na mtazamaji unaweza kujiuliza mbona Jamila yuko kwenye mix hapa? Maana yake ni kwamba shirika la reli ndio tunahodhi hivi vitu vyote unavyoviona. Kwa hiyo hii ni shughuli yetu pia, sio Diamond peke yake hapana, hata shirika la reli pia limo kwenye mambo ya kumix
Kabisa kabisa kabisa. Na ukizingatia hii ni TRC mpya Ben.
TRC mpya. Jamila.
Kwa hiyo hata wateja wetu wategemee mambo mazuri zaidi.
Jamila, niambie, Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019 saa 11 alfajiri. Hiyo saa 11 ina maana gani?
Yaani hii saa 11 tunaweza kusema kuwa kutakuwa na safari ya kihistoria kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, na tukizingatia kipindi hiki ni kipindi cha msimu wa sikukuu. Kwa hiyo kama ni kipindi cha msimu wa sikukuu, tunaziendeleza zile sikukuu. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 28 saa 11 itakuwa ni reporting time kwa wasafiri wanaosafiri kuelekea Kigoma.
Ngoja ngoja kwanza kwa wasafiri, manake hapa na kwamba Diamond Platnumz ni msafiri, wakina Rayvanny ni wasafiri, wasanii wengine waliopewa mialiko ni wasafiri na wananchi.
Msafiri pamoja wasafiri wote wasafiri kabisa, itakuwa hivyo.
Kitu ambacho nimekipenda sisi kama TRC bwana, nimependa kitu kimoja, yaani Diamond Platnumz VIP na wananchi wa kawaida pia wamo ndani ya treni moja.
Wako ndani. Yaani uzuri zaidi hakuna ile special train kama tunavyofanyaga katika vitu vingine.
Very nice. Yeah.
Uzuri Simba ametaka aambatane na wananchi wenzake kwa ajili ya kwenda kusherehekea miaka 10 ya music ambayo yeye anaifanya siku zote.
Na wananchi wenzake.
Kwa hiyo shirika la Reli Tanzania tunatarajia kuanza safari yetu rasmi kuanzia saa 12 asubuhi. Alafu Ben, hii safari si ya kukosa kwa kweli.
Naam.
Yaani wale ambao hawajakata ticket kuelekea Kigoma, yani nahisi kama wamekosa kitu fulani.
Unakosaje? Na mmeongezewa siku moja manake kesho Ijumaa ambayo ndio itakuwa ni safari.
Kesho Jumamosi ndio itakuwa ile siku yenyewe.
Kwa hiyo Ijumaa kama hujapata tiketi hakikisha unapata tiketi yako usafiri na Simba mnyama Mondi mtoto wa Tandale.
Alafu ukiangalia Ben, mazingira humu ndani, yani unaonaje kwa mfano?
Yona, ngoja nimwite mtu mmoja kwa tuzungumze naye tuone. Je, anajisikiaje? Alishakuota hichi kitu kitatokea. Ngoja mzee wangu njoo bwana. Njoo. Pandisha kidogo kabisa. We. Yes. Hey. Ehe. Mzee wangu niambie, jina kamili kwa faida unaitwa nani?
Naitwa Beno Nuru.
Unaitwa?
Beno Nuru.
Beno Nuru. Hebu niambie mzee wangu Beno Nuru, tukio kama hili katika shirika la reli kwenye umri wako, kwenye umri wake huyu mzee limeshawahi kutokea?
Na kutokea ni mara ya kwanza kuona kizazi kipya wamefanya mageuzi katika shirika la reli ambayo ni TRC, kwamba ni muonekano mpya ambayo ni furaha kwa Watanzania wote na wananchi, kwa sababu ni kizazi kipya kimeamua kufanya mageuzi makubwa.
Sasa unawaambia nini Watanzania kwa hiki ambacho?
Naambia Watanzania wakaribie katika shirika la reli, kuna huduma nzuri na za uhakika na usalama zaidi, kwa sababu tumejipanga vizuri sasa hivi.
Asante sana mzee wangu.
Vya kipekee hata kwa wale ambao watapenda kufanya sherehe zao za harusi, basi wanakaribishwa Shirika la Reli Tanzania. Tunatoa huduma hiyo pia. Kwa hiyo waje watuambie tu wanahitaji behewa ngapi, wanahitaji behewa hizo ziweje. Hivi vyote vinawezekana. Tunaposema usafiri wa treni, kama mwanzoni nilivyogusia Ben, kama ni zaidi ya safari.
Sahihi.
Kwa hiyo ndani ya treni tunaweza tukafanya vitu vingi vizuri, na hata kwa wale ambao wenye maharusi, harusi zao zitakuwa ni za kuigwa na zitakuwa za kihistoria, tunaweza kusema.
Sasa Jamila, kabla tujamaliza, la mwisho kabisa. Tuliona Moshi, treni ya kwenda Moshi ilikuwa ina baa ndani ya treni na hoteli inayotembea. Sasa ni zamu ya klabu inayotembea.
Sasa hii ya club ndani ya treni, hii ni club ndani ya treni ambayo inatembea.
Alafu inakwenda Kigoma. Yemugabo.
Alafu Ben, usisahau kutakuwa na mazagazaga fulani hivi, menu itakuwa imekamilika.
Okay.
Ehe, nimesikia kuna Uncle K, huyo Uncle K ni hatari.
Uncle K mtaalamu wa mapishi. Hatari sana. Jamila, tule ngoma sasa.
Ehe.